Inna likulli shay'in jala'un jala'un wa inna jala'a alqulubi dhikrullah dhikrullah. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum, enyi watu, kwa hakika imekujieni mauidha, mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifa'un lima fi sudur, na ponyo ya yale yaliyokuwa katika vifua vyenu. Kwa hakika jambo hili la kusilihisha sisi nyoyo zetu na vifua vyetu, maslahi yake ni makubwa kwetu sisi na mapana mno kwetu sisi, kwa kuwa ndiyo saada yetu sisi katika dunia yetu na vile vile akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kusalimika kwa moyo na kukunjuka kwa kifua, kukaepukana na yale mambo yote yenye kuuchafua moyo na kuharibu kifua cha mtu, ndiyo sababu ya saada ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ayuha an-nas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal fa innahu qad faza al-muttaqun. Tukiendelea katika kupeana miongozo kunako swala zima la kuzisafisha nyoyo zetu na kuzisafisha vifua vyetu, kwa hakika hasa umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa kuzisafisha nyoyo kadhalika kuvisafisha vifua, unadhihiri umuhimu wake na ulazima wake kwa sababu mbalimbali. Katika hizo ni kwamba moyo ndiyo pahala au ndiyo chimbuko, chemchemu ya saada ya mwanadamu katika dunia yake kadhalika na akhira yake. Na kufa kwa moyo ndiyo sababu ya kukosekana saada ya mwanadamu katika dunia yake kadhalika akhira mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Bali moyo ndiyo sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitizama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwalipa waja wake, basi sehemu anayoitizama ni moyo na matendo, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hatazami viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala sura zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatizami viwiliwili katika kuwalipa watu kheri au kuwalipa maovu kwa muktadha wa vile ambavyo watu wamefanya. Hatizami viwiliwili wala hatizami sura. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatizama nyoyo zenu na matendo yenu mliyofanya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Bali vile vile kwa kuwa moyo ndiyo sababu na ala ya kuweza kusilihi harakati za mja, matendo ya nje ya mja hayasilihi isipokuwa kwa kusilihi moyo wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, ala wa inna fil jasadi mudghatan, Fahamuni ya kwamba kuna katika kiwiliwili kipande cha nyama, idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kitakapotengemaa kipande hicho cha nyama, salaha aljasadu kulluhu, utatengemaa utakaa sawa mwili wote. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, utakuwa umeharibika mwili wote. Ala wa hiya alqalbu, fahamuni ya kwamba huo ni moyo. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi akasema, fihi isharatu ila anna salaha harakati al-abdi bijawarihi, ndani yake kuna ishara ya wazi ya kwamba kusilihi harakati yale matendo ya nje ya mja, salaha harakati al-abdi bijawarihi, kusilihi harakati za mja ya matendo yake ya nje, wajitinabihi lilmuharramati, na kujiepusha kwake na mambo maovu, mambo ya haramu, wattiqaihi lishubuhati, na kujiepusha kwake na mambo ya shubha, bihasabi salahi harakati qalbihi, hayo yote ni kwa kulingana na kusilihi harakati za moyo wake. Moyo ukisilihi, basi ndipo patasilihi harakati za nje, matendo ya nje. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akatwambia, la yastaqimu imanu abdi, haikai sawa imani ya mja hata yastaqima qalbuhu, mpaka ukae sawa moyo wake. Kadhalika alimamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullah alayhi akasema, walmuradu biistiqamati imanihi, na makusudio ya kusimama sawa imani yake, istiqamatu a'mal jawarihi, ni kusimama sawa matendo ya kiwiliwili chake. Fa inna a'mala aljawarihi, kwa hakika matendo ya viungo vya nje, la tastaqimu illa biistiqamati alqalbi, hayawezi kusimama sawa isipokuwa kwa kusimama sawa moyo. Wa maana istiqamati alqalbi, kadhalika na maana ya kusimama sawa moyo, an yakuna mumtalia min mahabbati llah, maana ya kuwa moyo umesimama sawa ni kuwa moyo umejaa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbati ta'atihi, na kupenda kumtii yeye, wa karahati maasiyatihi, na kuchukia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndiyo moyo uliokaa sawa, uliosimama sawa. Moyo ukiwa umejaa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na umejaa mapenzi ya kumtii yeye, kila mambo ya utiifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha, moyo unayapenda mambo hayo na unachukia mambo yote ya maasi. Huo ndiyo moyo uliokaa sawa. Sasa sisi tunafikiaje katika level hii, kiwango hiki cha kuwa sasa mioyo yetu inayapenda mambo yote ya utiifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, na mioyo yetu iweze kuchukia mambo yote ya maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza? Kuna njia mbalimbali na taratibu mbalimbali ambazo wanachuoni wanazitaja katika kufikia lengo hili la mioyo kusalimika. Kwa kuwa kusalimika kwa moyo ndiyo salaha, ndiyo saada ya mja katika dunia yake na akhira yake. Katika njia hizo ambazo wanachuoni wanazitaja, mojawapo ni ad-dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe sisi mioyo yetu na vifua vyetu, kubembeleza katika dua, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiigizo chetu katika hili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametolewa ile hadhi ya sheitani, maana kila mwanadamu ana fungu la sheitani katika moyo wake la kumwamrisha maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa kifungu hiko katika hadithi sahihi alitaja Imam Muslim an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril, wa huwa yal'abu ma'al ghilman, na hali ya kuwa alikuwa anacheza pamoja na watoto wenzie. Fa akhadhahu Jibril, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasara'ahu, akamwangusha chini, fashaqqa an qalbihi, akapasua katika moyo wake sehemu ya kifua chake pale, akapasua katika moyo wake. Fastakhraja alqalba, akautoa moyo. Fastakhraja minhu alaqatan, akatoa katika kifua kipande cha nyama, akatoa katika moyo ule Kipande cha nyama. Faqala hadha hadhu shaitani minka, Jibril akasema hili ndiyo fungu la sheitani kwako wewe Muhammad. Thumma ghasalahu, kisha akauosha moyo wake, fi tasti min dhahabi bimai Zamzam, akauosha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chombo cha dhahabu kwa maji ya Zamzam. Mwisho wa hadithi hii Anas anasema waqad kuntu ara athara dhalika almikhyat fi sadrihi sallallahu alaihi wasallam, nikawa ninaona mimi athari ya ule mshono katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hivyo kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua, akatolewa moyo wake, likatolewa ile hadhi ya shetani, fungu la shetani, ule uchafu wa shetani ukatolewa, lakini alikuwa anabembeleza katika dua, akimbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, akifanya ilhah, kubembeleza katika dua Allah subhanahu wa ta'ala amsalimishe moyo wake. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik Allahumma inni as'aluka qalban salima. Ni katika jumla ya dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidumu nazo. Bali katika hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Abdullah bin Abbas anasema kana yaqulu fi duaihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika dua zake, Rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wayassir alhuda li wansurni ala man bagha alayya rabbi ij'alni laka shakaran laka dhakaran laka rahaban laka muti'an ilayka mukhbitan ilayka awahan muniba rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa ajib da'wati wahdi qalbi, na uongoze moyo wangu, wasaddid lisani, na usimamishe sawa ulimi wangu, wathabiti hujjati, ithibitishe hoja yangu, waslul sakhimata qalbi, na ondoa uchafu wa moyo wangu. Waslul sakhimata qalbi, ondoa uchafu wa moyo wangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wengine ni mimbabi aula katika kufanya mambo haya. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwa hakika jambo hili la kusilihisha sisi nyoyo zetu na vifua vyetu, maslahi yake ni makubwa kwetu sisi na mapana mno kwetu sisi, kwa kuwa ndiyo saada yetu sisi katika dunia yetu na vile vile akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kusalimika kwa moyo na kukunjuka kwa kifua, kukaepukana na yale mambo yote yenye kuuchafua moyo na kuharibu kifua cha mtu, ndiyo sababu ya saada ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Kadhalika na kufa kwa moyo kunamkatisha mja katika dunia yake, hivyo hivyo akhira yake. Bora mtu afe kiwiliwili chake, ijulikane moja kwamba amekufa kiwiliwili, lakini moyo wake umesalimika, kuliko kufa moyo alafu hali ya kuwa kiwiliwili kiko hai. Aliyekufa moyo basi huyo amekatikiwa katika dunia yake na vile vile akhira yake. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo katika Qur'an. Sasa katika taratibu za kuweza kusafisha nyoyo zetu na vifua vyetu, mojawapo ni dua, kufanya ilhahi, kubembeleza, kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba yeye. Na kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akidumu katika hili mpaka masahaba wakawa wanamuuliza, ya Rasulullah, amanna bik, ewe Mtume wa Allah, sisi tumekuamini, je, unatuhofia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, naam, inna quluba bani adama baina usba'ain min asabi'i rahman, hakika nyoyo za wanadamu zipo katika vidole viwili, katika vidole vya Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala.
Yuqallibuha kaifa yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anazipindua nyoyo vile anavyotaka yeye. Sisi tunatakiwa tufanye ilhahi, kule kubembeleza katika dua, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kuzisalimisha nyoyo zetu. Lakini pamoja na hayo tunatakiwa tuambatane na asbabu zingine kama vile dhikrullahi. Katika kipindi cha kuomba dua unatakiwa mtu ulazimiane na asbabu zingine kama dhikrullahi walistighfar. Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna likulli shay'in jala'un, kwa hakika kila kitu kina kitu chenye kukitakasa. Wa inna jalaa alqulubi dhikrullahi, na kitakaso cha nyoyo za watu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus akatueleza wazi, ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum, enyi watu, kwa hakika imekujieni mauidha, mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo ya yale yaliyokuwa katika vifua vyenu. Qur'ani ni ponyo na shifaa yale mambo ambayo yapo katika vifua vyetu, katika zile nongo na adrani za maasiya, alhiqdi walbaghdha, baghya, mambo mengine katika mambo machafu ambayo yanauharibu moyo. Qur'ani ni ponyo. Sasa ni katika taratibu na njia za kuweza sisi kuzitibu nyoyo zetu tuweze kufikia lengo letu la saada yetu katika dunia yetu, kadhalika katika akhira yetu, na taratibu zingine ambazo wanazitaja wanachuoni, alistighfar. Na miongoni mwa mambo mengine ambayo katika mambo ya utiifu kudumu nayo ni katika mambo yanaosawazisha moyo wa mtu na kurekebisha moyo ukasimama sawa, ukawa moyo wa mtu unapenda mambo ya utiifu na unachukia mambo ya maasiya. Sasa mtu akijiona moyo wake upo kinyume na hivyo, mambo ya utiifu ni mazito kwake yeye, ni magumu, alafu ni mwepesi katika mambo ya laghawi na mambo ya maasi, ajue moyo wake una tatizo, afanye haraka katika kuutibu moyo wake kabla hajakutana na Mola wake. Kwa tunahimizana katika mambo haya kwa kuwa ndiyo jambo la muhimu kwetu sisi, kama vile ambavyo tulitaja kauli ya Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, alimwambia bwana mmoja, dawi qalbak, utibu moyo wako, fa inna hajata Allahi ila al-ibadi salahu qulubihi, haja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kusilihi nyoyo zao. Hilo ndilo analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, nyoyo zetu zisilihi. Zikisilihi nyoyo, yanapatikana yale maslahi yetu ya kidini. Watu watakuwa wako wana uhuru, wana zile nafsi zao zimekunjuka katika kuipeleka dini yao mbele. Lakini tunakuwa tuna suasua, tuna changamoto nyingi za kidini kwa kuwa vifua vimebana, nyoyo zetu hazijakunjuka. Sasa tunahitajia hizi njia tuzitumie katika kusilihisha nyoyo zetu. Hapo ndipo anapatikana maslahi ya kidini na maslahi ya akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salam.